Karibu sana Banana Zorro.
Oh yeah, my brother.
Mambo ni aje?
Kama ndugu yangu.
Ngoja nikusogelee karibu
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah.
Karibu sana.
ili tusemezane vizuri.
Oh yeah. Ndugu yangu kabisa. TC. Oh yeah. Mama.
Ton Paul.
Oh yeah, we are here, muziki ya muziki.
Karibu.
Analijua Ton Paul?
Ah, najua. Ah, najua. Tuko vizuri, tuko vizuri.
Mambo yanakwendaje?
Bwana babu kubwa ndugu yangu.
Kabla tujaanza kupiga story, nataka gitaa kwanza iimbe kidogo.
Okay. Niko radhi kupoteza chochote, niko radhi kufanya lolote, siko radhi kukupoteza wewe, hebu nifungwe sababu yako wewe.
We.
Ah.
Kizazi.
Mbona kidogo?
Yashangaa.
Ara.
Mbona kidogo, tuna time ya kutosha.
Tupe turidhike.
Yes. Ton Paul.
Kama ni mapenzi hani, basi yameisha zamani, mbona sasa uonekani, sikuoni
We.
Sikuoni hata nyumbani.
hata nyumbani. Kama ni wapenzi hani, lakini tulikuwa zamani, mara sasa tuonani. Je, ni mapenzi gani?
Sikuoni hata gani.
Ilikuwa kama hadithi, hadithi tamu ya mapenzi ambayo sasa imefikia mwishoni. Yalikuwa ni mapenzi ya waliowahi kuwa wapenzi ambao sasa wamefikia mwishoni.
Fikia mwishoni.
Inaniuma moyoni, lakini najificha, na tabasamu usoni, inanisikitisha.
Inaniuma moyoni. Ah. Woo! Aha.
Yule mrembo nilompenda vibaya kanitenda, licha ya mapenzi nilompa, eti leo kanitupa.
Amekanipenda. Woohoo!
Kosa nilotenda kwake silijui, ama ni mapenzi ndiyo siyajui, hapa nilipo sijitambui.
Sasa nilokosa.
Yeah. Mapenzi yanautesa moyo wangu, moyo wangu, maumivu yanakuumiza babe, nafsi yangu yeah, moyo wangu yeah.
Ah. Wewe.
Banana.
Yeah.
Babako ni mwanamuziki.
Yeah, nguli.
Nguli. Nguli wa muziki.
Nguli.
Yeah.
Babake na babako alikuwa mwanamuziki?
Yeah. Ni babu yangu, marehemu babu yangu.
Babu yako.
Yes.
Hapana, alikuwa ni mechanic. Yeah, alikuwa ni mechanic wa pikipiki maarufu sana Tabora miaka hiyo, Mzee Zorro, mzee the cowboy mwenyewe.
Okay. Okay.
Cowboy.
Yeah.
Na alikuwa Mnyamwezi kama mzee.
Kwa kumbe ucowboy umeanzia zamani.
Ah, Mnyamwezi, yani ndo Mnyamwezi mkuu. Yani si wengine tunataka kuwa Wanyamwezi, lakini yeye ndo Mnyamwezi mkuu.
Yeye ndo Mnyamwezi.
Alafu Mnyamwezi kabisa wa Tabora. Kwa hiyo yani
Ah, Mnyamwezi wa Tabora.
ya Mnyamwezi wenyewe wa Tabora kwa hiyo.
Banana ni jina halisi la kwenye cheti, passport, kila kitu.
Yeah, yes. Yeah. Una tena jina ujue nilirisi. Nilirisi jina kwa sababu kuna babu yangu tena upande wa bibi alikuwa anaitwa Banana.
Banana
Kama yani tulisi majina hayo mawili, yani Banana na Maunda pia alikuwepo
Okay.
kwa bibi.
bibi.
Kwa bibi.
Lakini sema Banana ndo alikuwa white, Maunda alikuwa black. Lakini version yetu imekuja
Vice versa.
Ikabadilika kwa vice versa.
black or white.
Okay.
Okay.
Ukiacha wewe na Maunda, Mzee Zorro ana mwanamuziki mwingine?
Yeah.
Ana mtoto mwanamuziki mwingine?
Unajua kuna kuwa mwanamuziki kwa sababu unafahamu muziki au unapenda muziki, na kuna kuwa mwanamuziki kwa kufanya muziki.
Yes.
Nafanya.
Kwa hiyo katika family muziki kama muziki upo, hakuna mtu ambaye hana muziki ndani yake, lakini
Okay.
Okay.
ni wachache ambao tuliweza kufanya muziki moja kwa moja, kwa maana kwa sababu sisi ndo tulikuwa wa mwisho kuzaliwa. Kwa hiyo tulipata time, kwa mimi kwa fikra zangu nafikiri kwa sababu Dingi alikuwa hapo ndo amesha settle na pia anaelekea kuwa mtu mzima, umenisoma. Kwa hiyo tumekuwa naye kwa kujifunza muziki kwa sababu tumekuwa katika mazingira yake. Kwa
Okay.
Okay.
wengine walikuwa katika mazingira mengine na mama zao and all that. Kwa hiyo lakini wote tuna muziki kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Alafu unajua muziki kitu cha ajabu, muziki sio lazima uzaliwe nao. Kuna watu tumeishi nao sisi pale nyumbani Sabasaba kule Temeke.
Mtoni, yeah, mtoni.
Zamani hawakuwa na muziki, lakini kwa sababu walilelewa pale wakawa na muziki kabisa.
Okay.
Lakini hawana historia ya muziki kwao kwa sababu mazingira yaliyofanya wao
Okay.
Mazingira ambayo wamekulia.
muziki yao
Kwa hiyo wao wanakwenda kutambulisha familia ya muziki sasa kwenye maisha yao.
Maisha yao.
kwenye maisha yao. Kwa sababu muziki ndo kama unaona kama sisi kwamba Faza ndo mwanamuziki wa mwanzo nafikiri katika familia, lakini wametoka generation kubwa ya
Kwa hiyo pengine na vizazi vyao.
Okay.
wanamuziki, na sisi tumeendelea kutoa na vipaji vingine tena katika uzao wetu unaoendelea.
Okay.
Yeah.
Wow.
Nataka tupitishe kidogo Banana Zorro amepatikanaje mpaka kufikia level hiyo hapo ya Banana Zorro, jina kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava kabla kwenye band.
Okay. Cha kwanza ni naweza kusema kwamba kwanza mapenzi ya muziki. Yes, kwa kuzaliwa, na cha pili ni pia kujifunza. Unajua kuna nchi zizo nyingine watu wanaweza kujifunza muziki kwa kupitia mavyuo na manini na manini. Sasa hivi afadhali hapa tuna kama unaona Tasuba na vyuo vingine binafsi ambavyo vimeendelea kufunguliwa vya, lakini mwanzo vilikuwa havipo hivyo vitu.
Tasuba, yeah.
Kwa hiyo kujifunza, tunaweza kujifunza kwa kusikiza na muziki wa nje. Uzuri kwamba home kuna collection kubwa sana ya muziki, ya muziki aina yote, ma classic mengi. Kwa unaweza kujifunza kupitia hapo, na japokuwa ambaye idol wangu wa kwanza ambaye ni Mzee Zorro ambaye alikuwa anapiga muziki wa dance, lakini nilitaka kufanya vitu vingine tofauti. I wanted to do R&B na vitu kama hivyo.
R&B,
Kwa mimi nikasema Boyz II Men manini hivyo hivyo. Kwa sababu pia nilikuwa nasikiza kina Julio Iglesias, kwa nikasema nataka vitu modern. Nikakutana na kina Boyz II Men nao. Kwa nikaendelea. Kwa hata baadaye nikawa naona kuna kitu kilikuwa kinapungua katika business. Mpaka nilivyokuja kufanya mambo ya kutaka kuwa na kufanya live music, kuna kitu kinapungua kwenye music. Unaitwa kwenye gig, unalipwa hela nyingi, ukifika pale ukishapiga nyimbo mbili ushamaliza.
Ushamaliza.
Yaani huna tena cha kuendelea.
Hauenjoy show yani.
Hauna, kwa sababu si hit zimeisha.
So enjoy. Hits zimeisha na hata hizo hits zenyewe pia yani tunashafanya show hapa na muziki wakubwa Marekani na hits 3 4, lakini akija akifumua show yake, yani unatoka kweli langu jana ilienda kihalali.
Ilienda kihalali.
Lakini sasa unakuwa wa kibongo bongo mara nyingi inakuwa ni akishapiga hizo ngoma zake tatu au moja hiyo. Kwanza hapo utamtafuta kwa tochi. Sasa nikasema hapa lazima nitengeneze utaratibu wa kuwa na show at least ya 2 hours na kadhaa na kadhaa.
Okay.
So then nikaenda kujifunza na in Africa ndo mpaka Yeah.
Sawa. Tuchezee wimbo wote wa zamani ambao unaukumbuka ndo ulikupa transformation kutoka kwenye Bongo Flava kuingia kwenye band. Tupate burudani kidogo.
Kwanza subiri kwanza. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapo ni kujibu hilo swali lako vizuri, ambapo ndo watu wanajichanganya. Hakuna transformation yote kutoka kwenye Bongo Flava kwenye band. What I do, napiga muziki wangu wa Bongo Flava na upiga live.
Live.
Live, okay.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Kwa hiyo na hakunaga muziki wa band.
Lakini live ni kwamba haupigi na copies ama pia bado unapiga copies?
Sikiza. Yani muziki wa live sio muziki wa dance. Watu wanachanganya. Muziki wa live ni muziki wote unapigwa kama umeona issue ya Mada Isa.
Au taarabu unaweza kufanya live.
Yeah, unaweza chochote unaweza kufanya live.
Yeah, live.
Kwa hiyo mimi napiga muziki wangu wa Bongo Flava na upiga live.
Lakini live.
Lakini kwenye concert yangu ukija napiga nyimbo zingine mbalimbali kwa sababu mimi sinapigia watu wa mbalimbali.
Mbalimbali.
Maana mimi naimba hadi Kiisraeli, naimba Kichina, naimba.
Wacha, sasa fanya hivi.
Asubiri kwanza. Sasa kutokana na kimiliki huwezi kuimba nyimbo ya watu katika chombo maarufu duniani kama hiki.
Inawezekana. Inawezekana kuimba lugha.
Hapana, kwanza sijaimba siku nyingi Kichina hapa nitaanza hapa nitatukana.
Tuimbie lugha hata moja tofauti.
Tupe wote basi, tupe wote.
Oh yeah.
Alafu uzuri zaidi, wakati tunaanza show tulifungua na wimbo wa Madai Swange. Madai sasa hivi anatusikiliza. Kwa muda si mrefu yes.
My brother from another, but my brother.
Tutaungana naye muda si mrefu kuzungumza naye kutoka Finland.
Dada kanipigia simu wetu, umetoroka nyumbani, hawajui hata kisa nini, hata kisa nini, habari zimetapaka mjini, una ujauzito ulopewa na mpiga debe, na mpiga debe, Zela mama mama nakuita mwana, mama kuone mwana, mama nakuita mwana, toleka mama kuone, oh Nzela, oh Nzela, ayoyo Nzela wa mama, oh Nzela, oh Nzela mwana yiki, oh Nzela, agi Nzela mwana wa kwetu mama, oh Nzela, sikia. Soy hombre muy raro que me gusta lo mejor. Amores na mi fartani ni al dinero ni al amor. Si no a mi caballo, por la cela ya mi voy. Wastela la soy la luna y las dicen donde voy. Ay, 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 amor. A mi morena de mi corazón. Ay, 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 amor. A mi morena de mi corazón.
Wacha miziki ya miziki.
Aliacha kompanya.
Mtazamaji wa
Miziki ya miziki.
Yeah, miziki ya miziki.
Showcase.
Karibu sana kama unaungana na sisi, hii ni Showcase na tuko na gwiji kwenye muziki wa sasa hivi huu ambaye anaufanya miziki ya miziki, Tony
Miziki ya miziki. Yes, my
Muziki ya muziki.
Paul Banana Zorro mwite hivyo, na tayari hewani yupo Mada Ice all the way kutoka Finland.
brother. Oh yeah, we are here.
Nataka tuzungumze naye pia machache kuhusiana na miziki ya miziki. Ongea na Banana Zorro kidogo hapa, tupige story mbili tatu kuhusiana na miziki ya live.
Ya muziki.
Mada Ice, mambo vipi brother?
Safi ndugu yangu, kwema?
Kwema, habari za Helsinki?
Helsinki.
Helsinki tuko poa, ni baridi tu, tuko kwenye baridi.
Ah!
I say ongereni.
Mzungu mweusi we.
Unamsikia Banana anakuambia mzungu weusi.
Ah, mzungu mweusi ndugu yangu. Ndugu yangu.
Banana banana banana, topo
Bwana ndugu yangu, bwana ndugu yangu mzee wa Mwanza, untaki.
Director, mtuletee hapa tupige naye story hapa nyuma huyu bwana. Tuletee huyu Mada Ice hapa. Ehe. Mada Ice.
Oyo
Mnatunyima nini Finland?
bwana, sasa hivi tuko kwenye baridi,
Huyo.
Yes.
ni baridi tu. Sasa hivi ndio kitu ambacho kinatusumbua sana, na corona of course.
Bwana tume Okay.
Nadhani kwa upande wenu hali yawezekana kwamba mnaendelea na mambo kama kawaida, ila kwa sisi hapa tumekuwa tumebanwa kwa muda.
Yes. Okay. Sisi
Yes, so kwa hiyo baridi na corona,
hali imetulia kidogo. Niko na Banana Zorro hapa, amefurahi kusikia kwamba tunazungumza na mkongwe mwenzie
Ah, ndugu yangu. Ah, sio Kongo, sisi ni Wanyamwezi long time.
ndugu yangu ndio huyo.
Wanyamwezi.
Madai my brother. Unajua jina lake ni nani?
Mgeukie kidogo, mgeukie kidogo.
Bwana Madai. Unajua hajui jina lake. Unajua jina lake huyu anaitwa Mad Zorro na mimi ni Banana Ice.
Bwana
Oh.
Yeah.
huyu ni bwana, those are our names. Kwa hiyo ukitukuta na mzee pale, mzee Zorro, utasikia anakuambia Mad Zorro njoo hapa, unaona, alafu na Banana Ice pale. So kwa hiyo
Oh yeah, oh yeah.
Banana Ice. Wow.
Bwana, long time my brother. Bwana, good to see you mzee mzima.
safi ndugu yangu, nipo and good to hear from you.
Oh.
Siwaoni, mbona mmejificha ama?
Tumejificha kidogo ila sisi tunakuona vizuri, nataka tukuone kwa ukubwa zaidi.
Ya, ili ujae utoshe kwenye hizi TV kubwa za hapa za kisasa.
Sasa nisaidie kitu kimoja.
Banana banana, mzee wa mavocals, niambie
Hem, tuambie namna ambavyo unauona muziki wetu, hasa muziki wa Tanzania na vijana ambao wanaingia kwenye kupiga muziki live.
Ba, niko poa.
ndugu yangu, ukiniuliza hilo swali ninauonaje mziki wa Tanzania, unataka watu waanze kunitukana kwa sababu nawaambiaga ukweli na ukweli hawaupendi.
Na sisi tunataka ukweli kwenye showcase.
Tena sio kweli.
Nadhani nachoweza kusema au nachosema kama kila siku ni kwamba mziki wetu, yes, watu wanasema unaendelea na wengine wanasema labda uko stagnant, umefika sehemu ambayo yani kwamba haueleweki unaenda wapi, umesimama.
Umesimama.
Yes. Alafu kuna wengine ambao nadhani wanajitahidi kufanya vitu ambavyo ni tofauti, ni wachache, but kwa sasa nina miaka miwili sijaja nadhani Bongo, so kwa hiyo siwezi kukaa nianze kuongelea kinachoendelea sasa hivi kwa Bongo, ila ukisikiliza kazi ambazo zinatolewa all the time, mara nyingi ni kama unajiuliza ni kitu gani kinachoendelea na unashindwa kukielewa. Alafu kuna ile kwamba tunafuata labda ni huyu msanii tu basi, na wengine wanataka wakopi huko huko, kila kitu kinaenda humo humo. Basi sasa umesema kuhusu swala la live, nimefurahi kuona kwamba kuna makundi ambayo yani wanajitahidi kufanya live na wasanii wengi wameanza kuona umuhimu wa live music.
Okay.
So ukishajua umuhimu wa live music ni kwamba unaanza kuelewa thamani ya mziki wako we mwenyewe na kile unachowapa watazamaji. Mtu anaweza kusema kwani ambao wapigi na bendi kwamba sio wasanii na hawana thamani? Wanayo thamani, lakini nakumbuka, nitatoa mfano, miaka ya nyuma wakati Diamond ameanza, alikuwa ni mtu ambaye anakupigia show as a performer. Katika watu ambao nawaambia kwamba mimi as a performer I salute Diamond, namsalute as a performer, kwenye entertainment ile kudance nini, twende kwenye uimbaji ndio nilikuwa napata tatizo.
Okay.
Na nakumbuka Niligusia hilo swala, watu wakasema kwamba nimemtukana, sijui simpendi na beef. Mimi sina beef na mtu, sina haja kuwa na beef na mtu. Ila kitu ambacho nilikuwa nawaambia kwamba atakapoanza kufanya live thamani yake itapanda, itakuwa more 2 or 3 times. Na alivyoanza it was obvious straight. Na nakumbuka show yake ya kwanza kabisa ya live ilikuwa wapi? Mbagala kama sijakosea.
Okay.
Ule kwa kuna ukumbi mkubwa.
Yeah. Da live, da live.
Da live.
Show yake. Yeah, exactly. It was controversial, wengine waliiponda, wengine wakasema, wengine oh, sawa. But at least alichukua hiyo hatua na tangia hapo hajarudi nyuma, akawa kwamba anapiga live. Na hiyo ilifanya change kubwa kwenye muziki wake, yani ile thamani iliongezeka. Okay?
Sawa.
Tuje kwa wasanii wengine.
Kwa kifupi.
Wapo, yes.
Nasema tuje kwa wasanii wengine kwa kifupi kabla sijakuuliza swali la mwisho.
Kwa kifupi. Yes. Wasanii wengine tukienda wakianza kuona umuhimu wa live wataona kwamba kuna thamani, muziki wao utathaminika zaidi na pia kuishi sana, yani utaishi zaidi kama sijakosea. Tuseme hata ikifika kwenye recording, kama wataanza kwamba nikicompose wimbo wangu nijaribu hata nikifika kwenye recording niupe live touch kidogo, nichukue vyombo kwamba ikifika kwenye live performance inakuwa ni rahisi sana.
Okay.
Wimbo wote ukichukua tu ukifika kwenye gitaa hapo unaondoka, yani itafanya nadhani mziki wao uishi zaidi, ingawa wanafikiri kwamba ukipiga live ndio unakuwa mtu wa dance, umeshakuwa wazee kama sisi tunavyoitwa wazee.
Kama wewe na Banana mmeshakuwa wazee sasa hivi.
Ah, kwa mujibu wako. Nah. I'm just getting started, my man.
Mimi kuitwa mzee, it's not a problem.
Eh.
It
Yeah.
Eh.
comes with wisdom.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na vitu ambavyo navifahamu wao vijui. Kwa hiyo kuna vijana wengi wameshiwa ni wa zamani, naambia unanizidi nini?
Eh.
That's the first thing.
Okay.
Tukienda kwenye live performance, unaweza kusimama na mimi kama mimi ni mzee.
Uwezi.
Vocally utaanza sawa, utacheza, utakata mauno sawa, ni hapo utanizidi.
Uwezi.
Lakini vocally na ile nitakacholeta kwenye stage, you do not want to mess with someone ambaye ana experience yake na uzee wake.
Sawa. Tukiwa tunamalizia Mad Ice. Unamzungumziaje mzee mwenzio hapa Banana Zorro?
Yeba.
Mzee nani mwanangu mzee? Wewe mzee mwenzie. Wewe hebu subiri kwanza. Madaisi. Madaisi. Hebu subiri kwanza TC.
Oe. Hey.
Mzee ni mzee Zorro, mzee Bichuka au ndo wazee.
Wazee.
Umeelewa?
Yes.
Hatunamaanishi kwamba tunakataa uzee. Sikiliza, lakini au fadhaa sio, lakini sio mzee.
Ukongwe wako wa muziki ndo tunakuita uzee. Simaanishi kwamba wewe ni mzee.
Ukiniita mzee sasa kwa sababu wewe
Gwiji la
Mimi mwenyewe pia ni
utakuwa mzee zaidi.
muziki.
mzee.
Lakini wewe umekubali mimi sio mzee, mimi hapana. Hapo wewe mzee gani? Mzee uko hivi, umeona. Kwa tutazeeka wakati ukifika.
No, mimi
Ukifika
Ukifika sasa hivi bado hujazeeka.
You know, hakunaga mzee wa miaka 38 duniani, worldwide
kuanzia
hakuna vijana.
man, hakuna mzee huyo bwana. Huyu mzee yuko wapi?
Nimefuta kauli bwana.
unaona
Sio mzee.
Unamzungumziaje Banana Zorro kijana
Kijana mwenzako.
Tena mimi ndugu yake, mimi ndugu yake.
mwenzio? Unamzungumziaje ndugu yako?
Zorro bado kijana, ndugu yangu, mdogo wangu.
Sawa.
Anyway, ni mtu ambaye nimekuwa nathamini kazi yake kuanzia enzi zile.
Okay.
Unakumbuka walikuwa wanavaa suti zile, nakumbuka walikuwa wawili
Bill of him.
Bila VM.
bila na suti zenu kubwa. So kwa hiyo mimi I was like, these kids are bloody good. Kipindi hicho mimi nipo Sign Club, nadhani hata kabla sijaenda Sign Club nilikuwa nikipiga cover yoyote ya muziki wowote.
Yeah.
Naona madogo hao, nilikuwa napenda sana kazi mpaka tunakuja kufahamiana, kuwa ndugu na mzee Zorro na kuja always I respect what nani kitu Banana anachofanya, na uendelee ndugu yangu kufanya kazi yako.
Okay.
Anakupa mambo ya Michael Jackson, yani unasema hello, nani huyu hapa eh? So endelea ndugu yangu kufanya unachofanya, na unapopata nafasi kuwashika mkono wa vijana wadogo zetu ambao wanapenda live music, please show them, wasifikirie kama walichosema kwamba Bongo Flava ikipigwa live haimaanishi imebadilika dance.
Oh yeah. Much love, my brother.
No, ni mziki ule ule,
Oh yeah.
Yeah.
ila ni kupiga tu live,
Live, okay.
That's true, my brother.
unaongeza tu thamani basi, that's all.
That's true.
Sure.
Yeah. So washike mkono ambao unaweza, alafu maisha yaendelee.
Mad Ice.
Tunahitaji kuweka mbegu.
Sawa, Mad Ice. Sisi tunakushukuru sana.
Bro.
Tunakutakia kila la heri huko Finland. Karibu sana nyumbani Tanzania.
Nashukuru ndugu yangu. Asante, nitakujulisha nikiwa nashuka. Ila kwa
Tutegemee nini kutoka kwako hivi karibuni?
sasa Sasa ni kuambia hata kipindi cha nyuma kwamba nilikuwa bado naandaa an acoustic album. So kwa hiyo imenichukulia muda na nataka nichukue muda wangu mpaka ikawe sawa, ikishakaa sawa
Okay.
Unavyotaka, yeah.
exactly, then I'll bring it out to the people.
Alafu nimeona pia, nimeona.
Ila waendelee.
Kuna kitu nimeona. Kuna kitu nimeona, nitakwambia baadaye.
Umeona? So kwa hiyo
Nitakuja private kukuambia nimeona. Hatari wewe.
sasa kwenye nani wimbo ambao upo kwa sasa hivi ambao ningependa nipate support yenu sana ni Kidogo.
Okay.
Kama hali itakaa sawa tafanya video itoke, na watu bado wana demand sina video itoke. I'll do my best kila kitu kitoke, but for now naombeni mnivumilie.
Okay.
Haina neno, tunakushukuru sana Mad Ice.
Yes, mnivumilie tu, nitawapa mdogo mdogo.
Sawa.
Bwana, nashukuru sana kwa kunialika.
Tunashukuru sana, asante kwa time yako. Tuko na Banana Zorro, hata tuendelee naye hapa.
Yes. Poa poa, lakini mwambie aendelea, at least atupigie tena kama ni mapenzi. That's a beautiful song.
Bana, kama ni mapenzi.
Oh yeah, my brother, for you my brother.
Basi for you. Hii hapa kwa ajili yako.
Kama ni mapenzi hani, basi yameisha zamani. Mbona sasa huonekani, sikuoni hata nyumbani. Kama ni mapenzi hani, nahisi tulikuwa zamani, mara sasa tuonani. Je, ni mapenzi gani? Ilikuwa kama hadithi, hadithi tamu ya mapenzi ambayo sasa imefikia mwishoni. Yalikuwa ni mapenzi ya waliowahi kuwa wapenzi ambao sasa wamefikia mwishoni. Inaniuma moyoni, lakini najificha, na tabasamu usoni inanisikitisha. Yule mrembo nilompenda vibaya kanitenda, licha ya mapenzi nilompa eti leo kanitupa. Kosa nilotenda kwake silijui, ama ni mapenzi ndiyo siyajui. Hapa nilipo sijitambui. Yeah. Oya, nimemwongezea madaisi ya mwisho ikuwepo kwenye wimbo.
Hey, kama ni mapenzi hani,
Yeah.
Yeah. Wewe madaisi anaimba sana. Lazima upige mkwara.
mbona sasa huonekani? Haya ni mapenzi gani?
My brother. Bwana babu kubwa, nafurahi sana kukuona, kuongea na wewe. Tutawasiliana tena baadaye my brother.
Haina noma, shukrani sana Mad Ice.
Inshallah, asanteni sana.
Poa poa.
Tompo.
Pamoja pamoja.
Poa poa. Mtazamaji wa Showcase, umeona namna gani ambavyo tunaufanya mziki uwe kama sentensi zinazotembea, si ndio?
Yeah, yes my brother.
Kutoka Tanzania to Helsinki, Finland, tunaunga pamoja.
Yeah.
Tumeenjoy, Tumeenjoy good music.
Tuna enjoy sana na ni jambo kubwa sana na zuri, na hongereni kwa kufanya show hii ya muziki nzuri kama hii kwa kweli.
Muziki ya muziki.
Yes, yeah. I'm having a great time.
Sure.
Karibu sana.
Yeah, kabisa.
Tuendelee Banana, tuna vitu vingi vya kuzungumza, lakini bado pia tunatamani gitaa imbe muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Bado tunatamani kukupa nafasi tena na tena. Twende tukupe.
Nataka niwe nawe mpenzi wangu, nataka nikuone mpenzi wangu, lakini tatizo sikuoni, lakini tatizo uonekani, sikuoni, uonekani, ah.
We!
Napiga simu apokei, akipokee hataki kuongea, akiongea ananikaripia. Oh mama, mama, analeta maneno maneno, no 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 no, analeta maneno. Silivi wo wo wo, silivi wo wo. Eza yo toza to salama na to nena isi zamane mwana chola takando zala ya zo de zala la la de de.
Tony Paul, nini vijana wanakosa kwenye muziki wa live?
Muda wa kujifunza na kutenga muda wa kujifunza, kwa sababu unajua live music ni kitu kinahitaji muda.
Okay.
Sio kwamba unaweza ukatoka tu nyumbani ukasema leo naenda kupiga live kwa sababu labda una hela ya kufanya hivyo au umekuta show imeandaliwa hivyo, lakini inahitaji muda wa kufanya mazoezi, discipline ya kuwahi kwenye
From nowhere to
Gigs.
Gigs, yani zile arrangement, kwa sababu ni show live ina sound check ya ukweli, lazima ukafanye sound, ukafanye nini. Sasa watu wengi, vijana wengi wanakosa, wanafikiri kwamba kwa sababu kwani wao wanajua nyimbo, tutakutana tu juu kwa juu. Ukifika pale ambiance, kila kitu kimebadilika, mnaanza kukutana na vitu tofauti. Lakini kama sasa hivi unaona, uwezo kama ni hamna kitu ambacho kimekuza wanamuziki wengi wapya unaoona wanaweza kufanya live, watu wanarekodi sasa hivi kama vitu vifanye kama karaoke yani.
Yeah.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu mtu anatoa ile aibu ya kuimba mbele za watu, nyimbo hizo hizo covers nini nini nini. Kwa hiyo mpaka sasa tulipofikia kwa ufupi ni pazuri kwa sababu watu wameongezeka wanaofanya live, na hata concert sasa hivi nyingi ziko semi live.
Okay.
Hauwezi kukuta concert kali ikawa tu playback peke yake. Kwa hiyo ni jambo zuri. Ingawa pia playback sio muziki mbaya.
Sure.
Inawezekana ukawa mbaya kutokana na mtu anavyofanya.
Okay.
Umeelewa? Tunaona concert za playback kubwa mbele kibao na zinabamba vibaya.
Zinakuwa safi.
Ni namna gani unafanya? Kwa sababu cha msingi hapa ni artist kama artist. Unaongeza vitu gani kwamba kuona leo nimekuona fulani ukiwa leo TC uko live on stage ukifanya vitu vyako live, umeelewa bwana?
Okay.
Sababu kama usingeweza kurekodi tu maswali yote wanauliza kajiuliza yenyewe, lakini uko up in person na unauliza maswali in person.
Live.
Yeah.
Yeah, live.
Unatamani tu utambulishe Natamani au turudi nyuma kidogo? Ichezwe kwenye TV sasa.
Natamani
Natamani.
Natamani.
kwa sababu
Ipige kidogo alafu twende tukaitazame kwenye TV.
Natamani niwe nawe muda wote siku zote, natamani niwe nawe siku zote. Wape kitu live bwana.